Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Felista Alois Bura, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Kituo cha afya cha Chamwino Ikulu kinahudumia zaidi ya kata 20 za wilaya ya Chamwino, na wanawake na watoto wa kata hizo wanategemea sana huduma ya kituo hicho, lakini hakina vifaa tiba kama ultrasound. Je, serikali inatoa kauli gani? Naibu Waziri Selemani Jafo anajibu swali hilo.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Felista Alois Bura, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kituo cha afya cha Chamwino hakina ultrasound kwa ajili ya huduma za mama na wajawazito na watoto. Kifaa hicho kinagharimu shilingi milioni 72.0 ambazo hazijawekwa kwenye bajeti ya halmashauri kutokana na ukomo wa bajeti. Hata hivyo, halmashauri imewasilisha maombi ya mkopo wa shilingi milioni 72 katika mfuko wa taifa wa bima ya afya ili kupata fedha zitakazowezesha kifaa hicho kununuliwa katika bajeti ya mwaka 2016-2017. Mheshimiwa Naibu Spika, wagonjwa wanaohitaji huduma hiyo kwa sasa wanapewa rufaa kwenda katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma ambapo huduma hiyo inapatikana.
Mheshimiwa Felista Alois Bura, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu ya naibu waziri, tatizo la vifaa tiba nchini sio tatizo dogo. Tuna matatizo ya vifaa tiba katika vituo vyetu vya afya na hata hospitali zetu za wilaya. Mheshimiwa Naibu Spika, wilaya yetu ya Kondoa haina ultrasound na kuna kata zaidi ya 30, lakini wanawake wanapopata shida wanaletwa Dodoma mjini. Kituo cha afya cha Chamwino Ikulu iko katika geti la Ikulu pale Chamwino, haina ultrasound, na wanawake wanatoka kilomita 50, 80, 90 wakija Dodoma mjini kwa ajili ya matibabu. Je, serikali iko tayari sasa kuongea na bima ya afya ili tupate mkopo huo milioni 72 kwa haraka? Swali la pili, je, serikali iko tayari kuisaidia hospitali ya Kondoa ambayo pia haina kifaa hicho tiba, na wanawake wengi wa Kondoa wanabebwa kilomita 150 kuja Dodoma mjini kwa ajili ya ultrasound? Je, wako tayari kuisaidia pia hospitali ya Kondoa wakapata kifaa hicho?
Umeshauliza swali la pili, Mheshimiwa Bura. Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Rais TAMISEMI, ujibu maswali mawili ya mwanzo yaliyoulizwa.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Felista Bura kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli tarehe 24 mwezi wa pili katika ziara yangu katika wilaya ya Chamwino niliweza kufika Chamwino soko la Bugiri na kuangalia ujenzi wa halmashauri ya Chamwino. Na nilipofika pale kweli nilitembelea majengo yote na kuangalia ile kituo cha afya kile kikoje. Na kwa kweli na mimi sikuridhika. Ndio maana nikatoa maelekezo siku ile ile kwamba kinachotakiwa sasa tuangalie jinsi gani kituo kile kitapata ultrasound. Na bahati mbaya wakati ule bajeti ilikuwa haijaanza, na niliwaelekeza kwamba ikiwezekana muangalie kupitia mfuko wa bima ya afya, hali kadhalika katika mpango wenu wa bajeti. Lakini kwa bahati mbaya ni kutokana na ukomo wa bajeti walishindwa kuingiza katika bajeti yao. Lakini hata hivyo, katika maagizo yangu niliyotoa, niwashukuru sana DMO wa Chamwino na timu yake ya mkurugenzi kwamba waliweza kufanya sasa utaratibu wa kuwahusisha wenzetu wa NHIF, na mchakato huu uko mbioni, na mimi nina imani kwamba ombi lako Mheshimiwa mbunge kwamba serikali iko tayari, maana kwamba tulishakuwa tayari, ndio maana nikaagiza. Kwa hiyo jukumu letu kubwa sasa tutaendelea kupambana ili mradi kwamba wenzetu wa NHIF waweze kusaidia ile kituo cha afya cha Chamwino. Lakini swala zima la Kondoa, ni kweli kutoka Kondoa mpaka hapa ni mbali, na pale kwa sababu ultrasound hakuna, kama serikali tumeliona hili. Lakini vile vile naomba nisisitize jambo hili jamani, kwamba mambo haya wakati mwingine yote lazima yaanze katika mchakato wetu wa bajeti. Kama bajeti katika vipaumbele inawezekana hatukuweka ultrasound, inaonekana kama sisi wenyewe tumedhulumu vituo hivyo. Kwa hiyo jukumu langu kubwa mimi ni kuwasisitiza ndugu zangu wabunge, tunapoweka katika mchakato wa bajeti tuangalie kipi kipaumbele cha zaidi, tupunguze yale mambo mengine ambayo hayana maana, tuweke katika sehemu ambayo moja kwa moja tunaenda kumsaidia mama na mtoto. Lakini kama serikali tumelisikia hili, jukumu letu kubwa ni kwamba tutawahusisha wenzetu wa NHIF.
Kama kutawezekana waangalie jinsi gani hospitali vile ya Kondoa waipe kipaumbele, lakini nakujua kama mheshimiwa mbunge uko makini katika hili, najua tutashirikiana na wenzetu wa NHIF, na siku ile ulizungumza pale katika hospitali ya General, wenzetu watalisikia hili, watatupa Kondoa pale kipaumbele.
Mheshimiwa Esther Matiko.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Matatizo yaliyopo kwenye kituo cha afya cha Chamwino sawasawa na matatizo yaliyopo kwenye hospitali ya halmashauri ya mji wa Tarime ambayo inahudumia takribani wananchi zaidi ya 500,000. Hawana kifaa cha ultrasound. Ningependa kujua sasa ni lini serikali itaona kuna umuhimu wa dhati kabisa wa kuleta huduma hii ya kifaa cha ultrasound kwenye hospitali ya halmashauri ya mji wa Tarime ili kuondoa hizi adha kwa wananchi.
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa Esther Matiko mbunge wa Tarime mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli nimemsikia Mheshimiwa Esther, lakini katika jibu langu la msingi alishasikia pale awali. Mimi naamini ni kwamba ni kweli changamoto hii ni kubwa. Na ndio maana katika mwaka huu ukiangalia katika bajeti yetu ya TAMISEMI, development budget karibuni ni bilioni 182.5. Lakini katika hivyo kuna sehemu zingine watu wameweka vipaumbele vya vifaa tiba. Wengine wameweka magari ya wagonjwa, wengine wameweka miundombinu kujenga wodi za wazazi. Kwa japokuwa hili ni changamoto iko pale Tarime, lakini naomba niwaombe vile waheshimiwa wabunge kwamba tutumie fursa zinazowezekana katika mchakato wa bajeti. Changamoto kubwa ni kwamba mchakato wa bajeti wa mwaka huu ulivyokuja, wabunge wengi sana tulikuwa katika vikao vingine vya kamati. Inawezekana hiyo ndio ikawa ni miongoni mwa changamoto. Lakini huko tunakokwenda mbeleni, tuangalie jinsi gani sasa tunavyofanya michakato ya bajeti inavyoendelea. Sisi wabunge tuwe kipaumbele kuwa main stakeholder katika ile budget process. Mwisho wa siku ni nini? Vile vipaumbele ambao sisi kama wabunge wa majimbo tunaona kama hivi ni jambo la msingi kuwa katika bajeti yetu viweze kufanyiwa kazi. Lakini hata hivyo, Mheshimiwa Matiko, naomba nimelisikia jambo hili, tutawaambia wenzetu wadau mbalimbali ambao kama jinsi gani wanaweza kutusaidia, kwa sababu lengo letu kubwa ni nini? Mwananchi wa katika kila engo katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aweze kupata huduma bora, mama aweze kunusurika katika swala zima la uzazi.
Mheshimiwa Genzabuke.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ili niulize swali la nyongeza. Pamoja na majibu ya kwa kuwa ukosefu wa vifaa tiba katika wilaya ya Chamwino ni sawa sawa kabisa na ukosefu uliopo katika wilaya ya Kasulu. Wilaya ya Kasulu haina ultrasound, lakini mpaka sasa hivi ninavyoongea wilaya ya Kasulu haina vifaa tiba vya kupimia sukari kwa maana ya stika, na hili linasababisha wagonjwa kuweza kupoteza maisha kwa sababu wanapopima vipimo kinakosekana kipimo cha sukari, wakati mwingine wanaweza kupoteza maisha kwa sababu wanapima.
Uliza swali Mheshimiwa Genzabuke, swali lako ni la nyongeza.
Ndiyo Mheshimiwa Naibu Spika. Sasa ni lini serikali itahakikisha inapeleka ultrasound Kasulu lakini sambamba na vifaa vya kupimia sukari? Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa Josephine Genzabuke, mbunge viti maalum kutoka mkoa wa Kigoma, ambaye amerudi tena wananchi kumpa ridhaa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli Kigoma kuna changamoto hilo kama alivyosema mbunge, lakini jibu langu lile litakuwa vile kama jibu la awali, lakini tukijua kwamba mkoa wa Kigoma ni mkoa ambao uko pembezoni zaidi. Kwa hiyo kama uko hata kufanya ile referral system kama matatizo na nini, maana una changamoto yake kubwa sana. Sisi kama serikali naomba tuseme kwamba eneo la mkoa wa Kigoma tutalipa kipaumbele maalum katika kipindi hichi, na naomba nikwambie kwamba jukumu langu kubwa ni kwamba katika baada ya bunge la bajeti, miongoni mwa mikoa ambayo natarajia kuitembelea ni mkoa wa Kigoma. Lakini jukumu kubwa tunaenda kulifanya hata kuwahimiza watu nani katika swala zima la ukusanyaji wa mapato. Imani yangu kubwa ni nini? Tukienda kukusanya mapato vizuri kama nilivyoelekeza katika maeneo mbalimbali kwamba tukitumia mifumo ya elektroniki kwamba ile correction zetu zitakuwa kubwa. Zikiwa kubwa maana tutaweza kununua vifaa tiba. Lakini kipaumbele cha mkoa wa Kigoma kama mkoa pembezoni, kama serikali tutakipa kipaumbele Mheshimiwa Genzabuke, kwa sababu ni mwakilishi wa kina mama na watoto. Naomba nikwambie kwamba tumesikia, lakini tutaangalia kila jinsi gani tutafanya Kigoma ipewe kipaumbele cha msingi.